Ile siku tulikuwa Mukuru, I think I've never seen a more beautiful day. Yaani mama mwenye hajaifikiria kuwa na choo kwa nyumba yake. Choo. Some of you take things for granted. You have 4 toilets in your house or 5. Wengi wengi Nairobi, choo ni ile mna share kule ya mtani ya kulipa. Si ni kweli? Imagine the indignity in it. How would you fight such a program? Na wewe kwako uko na sijui choo 10, uko na jikoni 3, uko na hata jikoni ya nje, sijui gazebo, nini. We really want, thank you for standing with those that God talks about in the word of God when he says that when I was hungry, you fed me. When I had no shelter, you housed me. When I was sick, you gave me medicine. Thank you for taking care of them. And for those who are fighting that program, shame on you. Shame, shame, shame on you. Nilisikia juzi ule jamaa alikuwa, ule wa ukabila. Akisema, akiuliza rais ati nani alikwambia tunataka manyumba? Hatumjengee yeye. Yeye si akae na yake amejenga, alisema sijui 150 million kule, sijui kuna nyingine Karen. Wananchi wa kawaida anahitaji hiyo nyumba, si wewe unajengewa. So mind your business. Don't step in the way when the normal Kenyan is being helped. Unajua kuna mtu, I was telling the president, Bishop, unajua prayer request ile unapata? Prayer requests. Kuna mtu hata hajawahi imagine anaweza omba Mungu ampatie nyumba. Anaombanga tu chakula na watoto wawe na afya mzuri. Hajaiomba ati Mungu nipatie nyumba iko na 2 bedrooms. Ati niko na choo ndani ya nyumba yangu. Ati kuna maji. Sasa kule Mukuru watu wametoka kwa slum wanaishi hot water ndani ya nyumba. Gas imetoka na pipe, hata mimi kwangu sina hiyo. Piped gas. Rais amenunulia wote furniture kwa nyumba zao. Unapata kitanda, viti, kabati, mattresses. Nyumba iko na wifi ya shilingi 10 peke yake kila siku. Alafu unaipinga. Ushindwe. Shame on you. Si ni kweli? Shame on you. Ni kama wale wakora wengine Nairobi ambao wanataka kiti ya governor wakisema ati nisilishe watoto. Is your head okay? Kuna watoto ambao walikuwa wanakosa kwenda shule kwa sababu ya njaa. Nairobi hii, shamba ya mawe. Nairobi ukikosa pesa utakosa chakula na pale pa kukaa. Si ni kweli? Nilijenga hizo jikoni, walipiga kelele, walienda kotini, nilizijenga. Jikoni 17 Nairobi hii. Siku hizi nalisha watoto 300,000, 310,000 children every day na shilingi 5. Hiyo program itaendelea. Iendelee ama isiendelee? Iendelee ama isiendelee? Na kwa shilingi 5 tu, hata kama wewe ni hustler, unaenda una kuotea kazi. Unajua Nairobi tunaoteanga kazi zingine. Unapata mama ni wakufua, amekaa mtaani hajui kama ataitwa kwa nyumba ama ataitwa. Lakini anajua whether nipate kazi leo ama nisipate, mtoto wangu amekula. Whether nipate kazi ya mjengo leo ama nikose, my child is eating. Shame on you trying to stop such a program. Shame on them. Si ni kweli? So sisi tuko gangari, tuko nyuma yako Excellency. As my colleagues have said, nyinyi mtatuambia na baba kama ni ODA ama UDM. Vile ODM na UDA itakuwa pamoja, sisi tuko pamoja tayari. Nairobi we are together. We are together, si ni kweli? So vile mtafanya ukarabati hapo, it is up to you. Sisi ndo tulianzisha broad base Nairobi. Wakati niliteua mawaziri, nilikwambia boss, Nairobi lazima nikae na watu wote. Ule mkabila akaanza kunipiga. Si alianza na mimi? Nikamwambia hapana. Huku si ushago. Usituletee ukabila. Vile tulienda kwa kina Magoba, Busia. Si niliwaambia utabiri ya hali ya hewa. Nikamwambia mkiona baba, and that was 2022. Nikamwambia mkiona baba akifanya kazi na Rais Ruto na atafanya, mtanikumbuka. Imetokea haijatokea? Si imetokea? Na wakati huo niliteua mawaziri kutoka ODM, niko na chief officers kutoka hata Wiper. I brought everyone together because in Nairobi hakuna shida ya jamii moja ambayo si ya jamii nyingine. Everything you've heard being asked for here is not for any community. Hakuna njaa ya Wakamba, hakuna pothole ya Wakikuyu, iko. Hakuna takataka ya Wajaluo. Our problems are the same. Jirani yako ni ndugu yako. Watu wangu wa Nairobi, mtakubali ukabila ingie Nairobi? Mtakubali? Hatuambii uanze kuangalia jirani yako na macho mengine. Ati Kwa bahati mbaya ukipata ajali leo uende hospitali, utasema unachukuanga tu damu ya Wajaluo. Usiongezewe damu nyingine. Utachukua damu ya binadamu. Si ni kweli? We have more that unites us than what divides us as a country, and we will stay united as a country.